Zungumze jambo lolote linalohusiana na Simba. Naomba tufanye promo kwa ajili ya mechi ya timu Kiba na timu Samatta. Mbwana hapo alipo unaona kavaa hiyo. Tena niwaombe kabla hajazungumza msije mkasema mbona Mbwana kavaa hiyo. Huyu jamaa anacheza Ulaya. Wazungu mnawajua walivyo. Kwa hiyo amevaa hiyo mask maksudi purposely. Nadhani wote mmeenda shule vizuri, mmeelewa mazingira ya kwetu na wazungu. Kwa lazima msione mbona kavaa mask. Mbona Ali hajavaa? Ali Shombi mwenzangu. Sisi wote hapa tuna hapa lockdown yenyewe kwanza. Kwa hiyo msione hiyo au mkaona kwa nini Samatta kavaa. Kwa hiyo niwaomba nianze na Ali kina ujugu.
Kwa hiyo jamani, ningependa watu wengi waweze kuhudhuria kwa sababu ni mchezo wa burudani, alafu ukiangalia ni siku ya sikukuu 8/8. Hakuna sababu ya kukaa nyumbani. Hakuna sababu ya kukaa nyumbani, unaweza ukaje ukaenjoy na wenzako. Usalama upo, na Mheshimiwa Rais amewaomba sana Watanzania tuweze kudumisha amani kwa sababu yeye anaweza yeye amefanya mengi sana. Umebakia tu ni sisi tu. Umeelewa bwana? La pili, nilimuomba aweze kusaidia kitu. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna surprise nyingi sana. Je, mkashangaa Mheshimiwa Rais akaja kwa sababu yeye ni mpenzi wa burudani na anatukubali sisi wote. Umeelewa bwana, anatukubali mimi na Bwana Samatta. Umeelewa bwana? Anakupongeza sana kwa kazi yako nzuri. Wakati tumekuwa Dodoma kipindi kile, japokuwa tujazungumza sana lakini anakupongeza sana kwa kazi nzuri.
Nashukuru.
Kwa hiyo jamani, asanteni sana, ningemkaribisha Samatta aweze kuna na yake kidogo kwa kuzungumza. Karibu sana.
Habari zenu jamaa. Mimi naamini mnanisikia hapo, si ndio? Maana nimevaa hii kama Haji alivyosema. Kwanza niwatake radhi kwa kuvaa, kwa sababu nisingeivaa hapa Tanzania, lakini mabosi wanaangalia hivi vitu na kule kwa wenzetu bwana, sheria zao ziko zinafuatwa sana, inabidi kuzifuata. Kwa hiyo akiona kama hivi katika mikusanyiko ya watu na mimi sijachukua hata hatua moja ya kujilinda, maana yake najitia katika question mark. Nikirudi kule nionekane kama vile sio mtu ambaye nafuata sheria zao. Kwa hiyo naomba mniwie radhi. Tukirudi kwenye event, cha kwanza ambacho ningependa kukizungumza ni kuwashukuru nyinyi wote ambao mko hapa kwa uitikio wenu kila wakati ambapo tunafanya hichi kitu, kwa sababu kupitia nyinyi nafikiri ndo tunafikisha kile ambacho watu wanatakiwa kukifahamu, na watu wote ambao wanakuja katika hizi event, wanakuja katika hii mechi kuja kuangalia, kwa sababu ndo kitu ambacho tunakitarajia na kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo niwashukuruni nyinyi, niwashukuru Watanzania wote ambao wanajitolea, wanaamua kuchukua muda wao kuja kusupport hichi kitu, kwa sababu wao moja kwa moja ndo ambao wanachangia kuelekea katika yale mahitaji ambayo tunayafanya kama Samakiba. Kwa hiyo asanteni sana, na hope kwamba Jumamosi watajitokeza tena kwa wingi, japo kama Ali alivyosema issue za magonjwa zimeingia na vitu kama hivyo, kwa hiyo kukawa hakuna utaratibu ambao una mpangilio mzuri. Inaweza kuwa kama tumewashtukiza, lakini naamini wapo wenye mioyo safi ambao pamoja na kushtukizwa kwao still watapenda kuja kutazama hiyo burudani, na vile vile kile kidogo ambacho wanakichangia ndo kile ambacho kinaenda kuwasaidia wengine, na ndo maana kubwa ya event ya Samakiba kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Mengine kama mnavyojua kwamba timu yangu siku zote mimi ni ya ushindi, na nazungumza hapa kama mshindi wa event mbili zilizopita. Tunaenda kucheza mechi ya Jumamosi, nimejiandaa vizuri japo muda ulikuwa mfupi, na naona figisu figisu zimeanza huku za marefa, lakini nina uhakika naenda kushinda tena mechi ya Jumamosi kwa mara ya tatu mfululizo, kwa sababu sijaona bado kizuizi ni nani ambaye ataizuia timu Samatta. Kwa hiyo mimi nafikiri nimemaliza hapo, sina cha kuongeza kwa sababu Ali kaongea masaa mawili, Manara kaongea masaa 4, ili nisiwachoshe na nisichukue muda wenu mwingi, najua mna majukumu mengine ya kufanya. Mimi acha nimalize hapo, nimeongea kwa sekunde hizo 16.
Mwamnyeto yupo.
Mungu awabariki katika majukumu yenu, kwa sababu ndio hivyo.
Mwamnyeto yupo.
Morrison yupo.
Asinifokee kabisa, yani kabisa ninamchapa.
Mwamnyeto.
Hata afanye kitu gani, afanye nini.
Unamjua Mwamnyeto kikosi mtajua.
Nakumbuka ya mwaka jana alikuja na mzungu kwenye hii press hapa, akajitapa sana,
Kocha mzungu yumo wapi kocha?
Edu anakwepa, unajua kocha.
anaenda kusema refa.
Hey, kwanza kitu kingine ilikuwa tumesahau kugusia, kuna mechi ya waandishi na ma sponsors, I mean wadhamini. Sasa sijui nyewe mmejiandaa vipi waandishi? Eh? Maisha hiyo.
Alafu kuna lingine nimelisahau, ngoja kwanza, swala la Wizara ya Elimu.
Tulieni bwana, liko serious hilo.
Nafikiri sasa hivi tunafanya pamoja na Wizara ya Elimu.
Tulishasema.
Ulishasema eh? Mimi nalirudia, tunafanya pamoja na Wizara ya Elimu.
Natea.
Kwa hiyo nadhani mnaweza kujipongeza kwa sababu tulipoanza nafikiri tulikuwa na nyinyi pamoja na wananchi ambao waliitikia wito. Kwa hiyo sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, nafikiri mwitikio wa watu wengine wanakuja kuweza kusupport event, na nadhani baada ya miaka kadhaa inaweza kuwa ni event kubwa sana ambayo inaweza kuleta wachezaji wakubwa zaidi kuliko Ali kutoka sehemu tofauti tofauti.
Kubwa sana duniani kutoka sehemu tofauti tofauti, eh?
Kwa hiyo asanteni jamani, mnatusaidia kwa kifupi,
Wachezaji wakubwa kuliko mimi. Eh, jamaa huyu.
mnatusaidia, mnatubeba na nyinyi pia, si Ali na Samatta peke yake, bali kila mmoja ambaye anaamua, kwa sababu hatulipi mchezaji, ni urafiki. Wachezaji wote wanaokuja, waandishi wa habari, sijui kama mnalipwa, lakini ndio hivyo, mnatusaidia kuweza kufikisha habari na watu kuja kujumuika nasi. Kwa hiyo kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anachangia mafanikio ya hizi event tunamshukuru sana na tunawaomba muendelee.
Na mpenzi mtazamaji wa Tuty TV, basi kama yalivyojili na uliweza kuyaona mengi zaidi katika Sama Kiba Foundation. Kulikuwa kuna mkutano huu na waandishi wa habari kutoka sehemu mbalimbali na kuna mengi yaliweza kuzungumzwa kama ulivyoweza kuyasikia. Lakini pia bado kama unavyoona kuona mpenzi mtazamaji, kuna mahojiano mbalimbali ambayo yakiendelea na vyombo vya habari tukiwa hapa jijini Dar es Salaam ndani ya viwanja hivi vya Taifa. Basi tutaendelea kukuletea taarifa zaidi hasa zile ambazo zitaendelea kujiri katika ukurasa wako wa Tuty TV. Hivyo basi tunakukumbusha kwamba kama ukiwa mwanafamilia wa Tuty TV, endelea kutufuatilia vizuri kabisa katika kurasa zetu. Tunapatikana kama Tuty TV. Asante.